Leo nimekuja kufanya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa shule ya mfano ambayo inajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 17 na kazi ya ujenzi inafanywa na Suma JKT, na ujenzi huu ulianza Julai 2020. Mkataba ulikuwa ni wa miezi 18 ambao ulipaswa kukamilika ifikapo Februari 2022. Kwa ujumla kazi, yani kasi ya kazi hairidhishi kwa sababu wamebakiza mwezi mmoja kukamilisha kazi, lakini kazi iko kwa asilimia 55, bado asilimia 45, na hata hiyo asilimia 55 yenyewe sina hakika na vipimo walivyopima, kwa sababu kuna kazi nyingi hazijaanza kufanyika. Ukiangalia kwenye madarasa, gorofa la kwanza hawajaanza kabisa kuweka tofali, lakini ukiangalia majengo, hatua ambayo imeenda mbele sana ni kupiga plasta, lakini swala la skimming ndio wanaanza sasa hivi kwenye bwalo, lakini kwenye majengo mengine yote bado haijakamilika. Na kuna kazi za nje za kufanya, kutengeneza viwanja, kufanya landscaping, kujenga fensi, hizo zote hazijaanza hata kidogo, na muda wa kazi umebaki mwezi mmoja. Kwa hiyo kwa kweli sijaridhishwa na kasi ya utendaji wa kazi, kwa sababu hii ni shule nzuri na tulikuwa tunataka watoto wa Kitanzania wapate mahali pa kupata elimu iliyo bora katika mazingira yaliyo bora, na tulikuwa tunatarajia kwamba shule hii ingeweza kuchukua wanafunzi hao waliomaliza darasa la 7 mwaka 2021, lakini kwa hali tunayoiona na kwa maelezo yao wanaona kama wanahitaji miezi 6 mingine. Kwa hiyo sasa hivi tunahama kutoka kukamilisha mwezi wa pili kwenda kukamilisha mwezi wa 8. Hata huo mwezi wa 8 nina mashaka, kwa sababu na uzoefu na Suma JKT kwenye miradi ya Wizara ya Elimu amekuwa haikamilishi kwa wakati. Ujenzi wa chuo cha walimu Kabanga waliomba extension, waliomba kuongezewa muda mara 6. Kwa hiyo nitoe wito kwa Suma JKT, ni kampuni ambayo sisi tulikuwa tunaona ni kimbilio kwa sababu hata ya uzoefu wao kufanya vitu kwa uharaka, hata wakati wa majanga imekuwa ni tegemeo, lakini kwenye miradi ya ujenzi ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu, bahati mbaya sana imekuwa hali sio hivyo. Walichelewesha mradi wangu wa chuo cha kilimo cha Sokoine, ile maabara Mtambuka, wamechelewesha mradi wangu wa Mzumbe. Kwa hiyo na huu tena ni mradi wa 4 ambao hautekelezwi kwa wakati. Kwa hiyo hata kama kitu kinafanyika kwa ubora, lakini mtu anapokuwa ameamua kufanya jambo, jambo lifanyike kwa wakati. Lisipofanyika kwa wakati, inakuwa ule umaana wa kufanya jambo lile, thamani yake inakuwa inapungua. Kwa hiyo niombe wizara nayo, kwa sababu mmekuwa labda mnafanya kazi kirafiki, ndio maana hatuchukulii serious, miradi yote wanachelewesha. Fuateni taratibu za mikataba. Kama mtu anakawiza kazi, kuna kumkata, wakateni. Lakini haya mambo ya kusema tu tunaenda kifamilia kifamilia, hii ni kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya Watanzania, watoto wao wapate mahali pa kusoma, wapate elimu iliyo bora katika mazingira yaliyo bora. Kwa hiyo naamini kwamba Suma JKT wenyewe pamoja na kwamba wanasema tutakamilisha, ni wasi wachukulie hii kazi serious, kwa sababu Mheshimiwa Rais katika vipaumbele vyake ni elimu, na ndio maana tulipopata fedha za Uviko 19 kutoka mkopo kutoka IMF trilioni 1 na bilioni 300, moja ya maeneo ambayo yamepewa kipaumbele ni ujenzi wa madarasa. Fedha zimetoka mwezi wa 10, madarasa 15,000 yamejengwa na yameshakamilika kwa asilimia 95 kwa taarifa za tarehe 4 mwezi wa kwanza yalikuwa yameshakamilika kwa asilimia 95. Sasa tunaongelea mradi ambao umeanza Julai 2020, utekelezaji wake uko asilimia 55. Sasa hii itakuwa haiendani na kasi ya Mheshimiwa Rais ambaye yeye anapenda fedha zipo, kazi ifanyike, watoto waendelee kusoma. Na nimeshaambia wizara, yani kwa sasa wasitishe kuwapa kazi Suma JKT mpaka miradi tulionayo yote ikamilike. Sababu hamna sababu ya kumpa mtu ambaye ameshaonyesha hana uwezo wa kufanya mradi wako kwa wakati.
Sisi kama mkandarasi tutajitahidi kwa kadiri ya maelekezo yake ili tuweze kumaliza na kuukabidhi mradi ili shule iendelee. Kiujumla, changamoto kubwa kubwa hapana, tutaendelea na tutajitahidi kuhakikisha tunatimiza na kuikamilisha kazi hii kwa wakati. Sababu za kuchelewesha mradi ni kuna kipindi ambapo uzalishaji wa materials kama nondo, sementi ulisuasua kidogo. Kwa hiyo tulichelewa kwa sababu hatukuweza Kupata simenti au nondo kwa wakati. Lakini kwa sasa hakuna shida. Kwa hiyo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri tutajitahidi ili tuweze kukamilisha hilo jengo kwa muda ambao ametupatia.